Kama ambavyo nilianza kusema kwamba Watanzania tuwe sehemu ya mapinduzi ya kifikra, mapinduzi katika sekta ya michezo yanayofanywa na Rais wa awamu ya sita. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, Rais wetu ametenga takriban bilioni 10 ambayo kiasi hiki, sehemu ya kiasi hiki inakwenda kujenga vituo mbalimbali vya michezo na starehe, kumbi za starehe kubwa ambayo tunaziita Sports and Arts Arena. Na kwa hatua tuliyofikia sasa tumekwisha kamilisha michoro pamoja na design ya michoro imekwisha kamilika. Kwa hiyo wakati wowote tutaanza mchakato wa ujenzi wa arena hizi ambazo ni kushukuru kwa kuuliza swali hili ambalo Watanzania wanapaswa kufahamu. Na kwa kuanzia tumesema tutaanzia katika mikoa ya Dar es Salaam na mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo wananchi wa Dodoma wakae tayari, makao makuu ya nchi ikae tayari kwa ujenzi wa arena kubwa ambayo pengine itachukua watu zaidi ya 15,000 kwa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wetu huu wa Dodoma, amini makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri na tunampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa kiasi cha fedha ambacho kinakwenda kujenga arena za kisasa kabisa. Kwa hiyo wale wapenda furaha wajue kwamba wizara yao hii ya utamaduni, sanaa na michezo itakwenda kutimiza kiu ya furaha wanayoitaka.
Michoro
Na labda niwaonyeshe tu michoro. Huu ni mmoja wa mchoro ambao wa arena ambayo tunakwenda kuijenga. Sehemu ya mchoro, sijui kamera kama inafika huko
release baadaye formal.
lakini tutairelease hii. Hii ni arena ambayo tunakwenda kuijenga, nadhani mnaiona vizuri. Ni kumbi kubwa ya kisasa kabisa ambayo pengine Afrika Mashariki inaweza ikawepo moja tu au isiwepo kabisa.
Kamoja kadogo
Kumbi kubwa ya kisasa kabisa. Kwa hiyo tunategemea
ndani.
na ndani itakuwa inafanana design hii. Tutasambaza hizi video na picha ili muweze kujionea kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita, na niwape salamu tu kwamba kiasi cha fedha tayari kimekwisha tengwa katika eneo hili na ujenzi pengine utaanza wakati wowote kwa sababu michoro imekamilika. Baada ya kufanya ushawishi kupitia shirikisho la mpira wa miguu TFF, ujenzi wa viwanja changamani ambao vinajengwa Dar es Salaam pamoja na kule Tanga, imejengwa miundombinu ambayo itawezesha utoaji wa mafunzo mbalimbali kwa makocha mbalimbali hapa nchini. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Rais ametenga takriban 5% inayopatikana kutokana na uchezeshwaji wa bahati nasibu nchini. Kiasi hiki cha fedha tumejipanga kama wizara kuhakikisha kwamba tunawaandaa wataalamu kuwasomesha popote nchini na nje ya nchi ili waweze kuwa makocha wazuri ambao watakwenda kusaidia taifa letu. Tunaandaa miundombinu, tunawaandaa vijana kwa mipango hii mikubwa ya serikali ya awamu ya sita. Eneo la makocha ni lazima tuliweke kipaumbele kwa sababu tukikamilisha miundombinu tukawapata vijana wa kutosha katika eneo la michezo mbalimbali, maana yake ni lazima tuwe na wataalamu. Kwa hiyo kiasi cha 5% ambacho kimetengwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2021 2022 kitakwenda kutumika kiasi cha fedha kwenda kuwanoa makocha wetu ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo niwatoe shaka kabisa kwamba ukamilishwaji wa miundombinu, ujenzi wa shule za michezo mbalimbali nchini utakwenda sambamba na unoaji wa makocha wetu ili tuwe na makocha ambao wanajitosheleza kielimu, lakini pia wanajitosheleza katika elimu stadi ya michezo nchini. Kwa hiyo hili tutalizingatia, na ndio maana tunasema kwamba tunakwenda kujenga shule ya 56 kwa maono ya rais wetu tutahitaji walimu kule. Kwa hiyo nalo hilo tunaliangalia. Ukamilishwaji wa miundombinu hii itahitaji makocha, itahitaji walimu, jambo ambalo Mheshimiwa Rais tayari amekwisha litibu kwa kutenga 5% ya fedha zinazokusanywa kupitia makusanyo ya bahati nasibu.